People, karibuni sana. Guys, today was a very good day, and on the other side it was an emotional day. Guys, tumekuwa tukifuatilia hii kesi ya Kevin kutoka ile time yenye Kevin alipass yeye na mtoto wake Erica, na pia kwa ile accident kulikuwa na mtu mwingine kama Shan Wanita mwenye alipass pia. Kulikuwa na Marvin. Marvin alikuwa girlfriend ya Kevin but yeye hakukufa, na pia boyfriend ya Shan Wanita alikuwa pale na yeye pia yani hakukufa. So guys, tumekuwa tukifuatilia hii kesi cause unajua mother in law wa Kevin, that is shosho ya Erica, alisema kuwa yeye alikuwa anataka apewe ruhusa aende azike Kevin kwa kaburi, na pia on the other side shosho ya Kevin pia na yeye alikuwa anataka azike mtoto wa mtoto wake. So ikakuwa ni kesi yenye ilikuwa kotini, tumefuatilia hiyo kitu mpaka koti ikapeana ruling kuwa shosho ya Kevin anafaa azike Kevin. Na naye ile side ingine Kate ambaye sasa ni mother in law wa Kevin akaambiwa wao hawana shida wazike mtoto wao, that is Erica. So kwao wakakuwa wako granted wazike Erica, na on the other side shosho ya Kevin azike Kevin. And guys, ilikuwa kesi kubwa sana cause pia kuna kesi ya Mari iko pale, cause pia Kate anataka arithi Mari, unaona. So ilikuwa kesi kubwa sana guys, kuna video mingi sana hapa tumefanya about Kevin venye kesi imeenda na everything. So guys, kama hujui hiyo story venye ilikuwa imeenda, maybe hujasikiza, unaweza sikiza kwa video zenye ziko chini. Pia nitaweka link on the comment section, pia unaweza fuatilia. So guys, nimewaambia leo imekuwa siku poa cause watu kama sisi tulikuwa tunaomba justice kwa shosho ya Kevin. At least tulipewa that opportunity ya kuzika Kevin, na kuona leo Kevin akizikwa Murang'a, yani imekuwa a happy day kuona finally justice was served, naona, na ikakuwa ukweli sasa Kevin atazikwa mahali shosho yake alikuwa anataka, unaona. It's a happy day. On the other side it was a very very emotional day kwa watu kama Malvin. Ujue Malvin alikuwa girlfriend ya Kevin na walikuwa tu wamekaa just 8 months, 8 months. Yeah, ujue Kevin alikuwa na baby mama sasa wa mama ya Erica, ambaye anajulikana kama Patricia. Hawakuwa pamoja. So Marvin alikuja kwa hii life akakuwa anakaa na Kevin na mtoto wake, that is Erica. So it was a very very sad day kwa Malvin, because unajua Malvin sasa hii kesi yote imekuwa, hii maneno yote imekuwa kuongea kwa mtandao kila wakati, kuhojiwa, yani let me tell you guys, I know it was very very stressful for her. And kuona sasa Kevin mpenzi wake sasa ndio huyo analazwa, unajua hiyo ni kitu yenye pia najua imekuwa ikimdisturb, because unajua ni kesi yenye imekuwa yani kitu inaendelea. Hii kitu imekaa, I think it's almost 3 months now, kutoka ile time walikufa, unaona. So it was a good day cause unajua at least mtu akizikwa sometimes ni kama yani akili zinakubali tu, zinakubali, yani unaenda tu ukiadapt tu pole pole. So it was a good day and very very emotional, like kwa mtu kama Malvin, mtu mwenye alikuwa karibu na yeye, kuona boyfriend yake, mpenzi wake, mtu mwenye alikuwa ameona future na yeye, akimuona akilazwa. And guys, kitu ya kwanza, I'm so happy venye Wakenya walishikana to seek for justice for shosho ya Kevin. Kitu ya kwanza, huu ni mama mwenye hakuwa na uwezo, ni shosho mwenye hakuwa na uwezo, unaona. Hata kama ni yeye angeambiwa a fight, for sure najua yeye mwenyewe hangeweza hata kidogo, cause hata mlisikia akisema kuwa yeye hata watu wakikuja pale, like wamekuja maombolezi, yani hana kitu hata nini anaweza wapea, yani alikuwa hana kitu. Na pesa zote zenye zilikuwa zimechangwa Nairobi na huyu mwanamke anaitwa Catherine, cause pia mahali Kevin alikuwa anaishi, that is ni kwa nyumba yake mahali yeye alikuwa anaishi huko, Huko alikuwa anaishi ni kwake, na watu walikuwa wanapatana pale, wanafanya maombolezi pale na wanachanga pesa, unaona. So shosho ya Kevin, Kate on the other side ako na pesa cause amekuwa akiishi pale na Kevin, unaona. But on the other side shosho ya Kevin hana pesa, so hata wangeambiwa wakesi, shosho ya Kevin maybe angeshindwa. But I'm so happy for Kenyans venye walikuja pamoja, unaona, waka seek for justice for shosho ya Kevin. TikTokers wakatoa pesa mpaka yani wanatoa pesa za roya. Hiyo ni kuonyeshana upendo, kuonyeshana umoja. By the way, na kama tunaweza ishi hivyo, Kenya can be a very very good place, unaona. Tusikubali mtu kama hana kitu afinyiliwe, unaona. Tusikubali wale watu wenye wako na pesa wafinyilie maskini. Tukue tu tunaongea na one voice kama vyenye watu waliongea wakasema justice for shosho ya Kevin. Wakasema hata kitu kama hiyo, hata kipofu ama mtu mwenye hasikii anaweza sema hapana. Ha? Shosho ya Kevin apewe mtoto wake azi. Mbona mtoto apelekwe Lang'ata kama kuna shamba? Ha? Mnataka kuonyeshana what was that? Ha? So I'm so happy because watu walishikana pamoja. Ujue kuna mambo zingine zinafanyikanga kama hiyo, unapata tu justice imeenda tu hivyo, watu wakiona wakiangalia na macho, unaona, mnaangalia tu na macho, mnajua hii ilikuwa inafaa hivi, but mnaona tu justice ikiwa served to the wrong way, unaona. So I thank God cause Wakenya walishikana pamoja waka seek for justice na finally, yani justice ikakuwa prevailed, yani justice kapeanwa. So I'm so happy, I thank God. Sasa hiyo imekaa imerudi nyuma, unaona, na naomba pia like hiyo mali venye Catherine alikuwa anataka kubaki na hiyo mali, hapo hakuna kitu yake, hapo hakuna kitu yake for sure. Sometimes watu waachage kwenda kufightia kitu, eh? Yani ile tamaa, tamaa, by the way, tamaa ni kitu mbaya sana, because ujue kitu ya kwanza, huyu mwanamke ameenda pale ana kitu hata nini, ameenda kukaa kwa wenyewe, mtoto wa mtoto wake amekufa, sasa anabaki hapo kufightia nini? Si aache mali ya watu awaachie. Wakisikia watampea kitu kidogo, it's well and good, lakini if they are not willing, akubali tu, akubali. Na watu wangu, acheni niwaambie, ndio nawaambianga hakuna kitu poa kama kwa hii dunia kama to work hard, eh? Unajituma we mwenyewe, unajituma, usiende kutegemea. Kama sasa huyo Catherine, Kate huyo alienda kutegemea vitu za kijana mdogo hapo. Yani kwanza kitu yenye inaniumanga ni huyo mwanamke, yani alikuwa anasikia Marvin ananyanduriwa akiwa kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio kitu yenye huwa inaniuma sana na inaniudhi. Anakaa hapo anaona wakinyanduana tu, anasikia wakinyanduana huko na ako hapo. Na saa hizo anajua mtoto wake hayuko pale. Mother in law anaenda kukaa kwa kijana na msichana wake hayuko hapo, alienda kitambo. Huyo ni mtu mwenye hata hana akili. Saa hizi ako hapo ati anafightia hiyo mali, anataka ikue yake. It's just crazy. Si kitu poa hata kidogo. So guys, I'm so happy. I thank God at least hii imerudi nyuma, imerudi nyuma. So guys, thank you so much for watching. Yani nilikuwa tu nataka niwapatie update cause tu nimekuwa nikiwapeleka moja kwa moja. Nilikuwa tu nataka niwapatie the update, niwaambie kuwa now Kevin have, yani amewekwa mahali pazuri. Saa hizi sasa hakuna stress. Stress zenye imebaki ni ya mali, na tunajua tu kama hiyo imepasi hivyo, hata hiyo ya mali, yani shosho ya Kevin atapewa kila kitu, unaona. So guys, nawapenda sana. Thank you so much for watching. Thank you so much for your love. Yani nawapenda sana. Kindly share my video, like and comment. Bye bye.